Hello guys, it's your girl Doreen, I'm back again. Guys, mi sijafurahia kabisa. Mafans wa Senior Dave wameshinda kwa advice Senior Dave aachane na hao maaskari. Senior Dave asikii. Tumejaribu kumwambia aachane na hao maaskari, akuje live, tutafute pesa, tuchange pesa, at least mwenyewe atafute backup. Ule askari wakati aliingia wa kwanza, ule DCI wakati aliingia kwa studio hivi, kila mtu akasense danger. Tulishinda kuambia Senior Dave, Senior Dave alikuwa anasema hapana, ni Mungu ametumana. Guys, unaona walikuwa wanaitisha 10K. Waliitisha 10K kwa studio. After wameitisha 10K kwa studio, wakavurugana, ikafika mahali penye ilifika. Majamaa wamefika kwa msitu, sasa si ilikuwa 10K per day kila mtu. Wamefika kwa msitu, kila mtu anataka 20K per day. Wanaitisha 40K. Imagine wanaitisha 40K na wajaanza mission. Na kuna afande, hata ni wao wote tu wako na kelele. Ndio mtaki kujua watu kuwa wataki kusaidia Dave ni timu ya Chorea. Nani? Ofisa Njagi ni wa serikali. Hao wote ni wa serikali. Lakini hawataki kusaidia Njagi, hawataki kusaidia Dave, wanataka pesa na serikali inawalipa. Sijui mbona mtu asiwapeleke kwa nini kwa IPOA. Wafanyiwe kama ule DCI mwingine mwenye alikuwa nini that evil OCS. Wamefika kwa msitu, wameanza kugeuka Dave, wameanza hata vita. Imagine wanapiga hadi Dave. Dave mwenyewe tulimwambia achana nao wasikii. Wamefika huko, sasa tunasikia Charles amepigwa risasi. Kumaanisha hawa ni timu ya Chorea. Chorea aliwatuma, nendeni mkatafute Senior Dave mwalete kwa msitu. Ama juu ni timu Chorea waliona si vizuri wafike kule kwa Chorea wambetray. That's why walikuwa wanakataa kwenda mission. Wanasema pesa zenye Dave haezi raise. Wameaibika, Dave ame raise hizo pesa. Hadi unasikia yule afande mwingine anasema mtajua hata serikali inatumianga kifua. Serikali inatumia kifua aje? Kwani walikuwa wamevurugana na Dave wapi? Alafu mkitaka kujua ni setup. Wakati nani ule DCI anajiita Ibrahim, ule mnamuita Chiwawa. Wakati ule DCI alikuwa kwa hii nini, kwa hii kesi, inafaa angeendelesha. Na waambie mkifika huko mfanye hivi na hivi. Lakini wakati aliingia kwa hii story na akaondokea amesukumia Dave au majangili. Kumaanisha hao watu walikuwa na plan, but ule afisa mwingine hakutaka aonekane ako kwa hii deal. Kumaanisha hizo 40K pia huyo ule DCI ako ndani but chini ya maji. Mara ya kwanza huyu DCI akikuja kwa ofisi alikuja aka threaten Dave, tukaona ni red flag. Lakini hiyo yote Dave hakuiona. Sasa hii penye imefika, Charles amepigwa risasi. Charles anapigwa risasi na nani? Senior Dave ana bunduki. Na ni hao walienda na bunduki. Charles anapigwa risasi na nani? Na kama ni Chorea alipiga Dave risasi, basi nani Charles basi ange kidnap Dave. Target yao ni wamalize Charles, juu Charles ndio mwenye kufuatilia hii mission. Wanaona wakimaliza Charles hakuna venye hii mission itaendelea. Juu Charles ndiye anapatia Dave nguvu na kumsimamia kama bodyguard. Hadi wanatusi Charles, wanamwambia unashinda unafuatafuata Dave, kwani Dave ni bibi yako? Dave amekuwa dem, kwani atakupea nini? You can imagine. Yaani wanampiga vita awachane na hiyo mission. Sai Charles amegongwa. Hatujui kama ata survive ama hata survive ama kulienda aje. We really thank God ule Pastor Elijah alisema Njagi yuko mission na wakati atatoka mission atarescue watu wengi. Ni ukweli mmeona Njagi amerudi na ni yeye saizi ako na Charles na anampeleka hospitali. Kumaanisha wakati nani Njagi ametoka huku itakuwa nini, mission itakuwa rahisi kama watapata maaskari wazuri. Cause sahii Njagi anajua territories zao zote, anajua hideouts zao zote, na anajua kule vitu zao zote zinawekwa, na anajua kule mihadarati ziko. Sasa shida ni eti Chorea anawinda Dave. Sasa sijui itakuwaje. Mtu ambie Dave, shida Dave asikii. Tumemwambia ni red flag mara mingi, Dave asikii. Sahi kama wamepiga Charles, sasa wanajua, wameona waanze na ile mizizi. Of course Charles ndio mzizi wa hii, amekuwa mzizi wa Dave. Niambie kama ule mzizi umeng'olewa, Dave naye amebaki kama branches ama matawi. Anaenda kufanyiwa nini? Nakumbuka Chorea mwenyewe alisema akishika mtu hivi ni kumdunga ile sumu ya kuendanga. Akimshika ni kumalizana naye. Guys, Dave mwenyewe amejiweka kwa setup. How I wish angeona zile red flags na kataya maskari. Juu mi sioni kitu ya kwanza, Charles amejitolea, hakuna pesa zenye anaitisha. That's why unaona nani Dave aliamua kumpatia gift simu. Aya, wacha tuachane na hiyo. Before waingie mission, Charles alikuwa ana communicate na maaskari. Sasa ikafika jioni anakutana na goons wanamnyang'anya simu. Kumaanisha hiyo simu ndio iko na information ya Dave na mambo mingi yenye amekuwa akifanya. So maaskari walituma goons wanyang'anye Charles hiyo simu na wakaenda nayo. Juu mimi najua kama ingekuwa kutrakiwa hiyo simu ingekuwa ishatrakiwa na imeshapatwa. Na nani tu alijua penye nani Charles ako ndio aende kusimama akamnyang'anye simu. Hiyo simu iko na information kubwa ya kazi. That's why hao maaskari wamechukua. Maaskari walituma goons wakachukua hiyo simu. Wafiche evidence fulani. Na Dave akuwe keen sana. Hao watu unaona hata waogopi kamera by the way. Juu wanajua wako na backup ya watu. Kumbuka hao watu wanafanya mpaka na ma MCAs. Hawaogopi hadi kamera, wanaongea venye wanataka, wanavuruga venye wanataka, hadi wanaanza vita. Kwanza huyo mwenye amekuwa na jacket ya red, amekuwa na vita from the word go, hadi yeye ndiye anachochea huyu mwingine. Mimi sitasema kitu tena. Kama Dave hataona red flag, Dave atoke achane na hii mission akuje live tuchange pesa, mwenyewe atafute pesa. Chorea mwenyewe alisema hao maaskari wako kwa mkono yake. Na ni ukweli. Tumeona video ingine inakuja ina premiere kesho. Eti Senior Dave nani? Hao maaskari wameongwa na Chorea 200K. Na tuliambia Dave sanitize hao maaskari kwanza, wa sanitize. Dave hakuwaisikia. Huyu askari wa red anasema apewe pesa, lakini hiyo pesa isitumwe kwa simu yake. Anapeana namba. Ni namba gani anapeana kama anajua ako genuine na anajua.